Hello guys, good morning, good evening or good afternoon, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal fans, big up. Leo nimekuwa mvivu hata kupost, sijui ni kwa nini. My body is just weak, niko tu weak hivyo tu. I don't feel like post. Sijui ni mazishi ya baba, but let me hope si mambo na mazishi, cause kuna watu imeguza. By the way, kuna watu watakufa kwa hii mazishi. Kama unajua una kazi ya kufanya kule kwa mazishi, kaa kwa nyumba kama Doreen. Kuna watu wamekufa na watakufa wengi. Juu wanafika kule wanaanza kumisbehave. Mnavuruga viti, mnashutiwa, mnakufa. Wengine wanakwama pale, mnatolewa na tear gas, mnakufa. Kuna watu wamekufa na watakufa. Siku ya kuzika bado. Kuna watu wataenda na maandamano kule, watakufa. So guys, kama huna cha kufanya kwa mazishi, ona kwa TV, kaa kwa nyumba kama Doreen. Anyway guys, wacha turudi back to our normal business. Leo nimekuwa na uvivu by the way, hata ni bahati nimewasha kamera. So guys, nataka nianze na DCI Frederick na Malaika. Kama unajua, niliwaambia. Kama unajua ulikuwa unatusi Freddy, unatusi Malaika kwa ajili ya mapenzi yao. Ehe. Hey, aibu kwa nani? Niliwaambia vizuri, ikifika ni kwa mapenzi ya watu wawili. Watu wawili wakipendana, be neutral. Wengine wakatusi Malaika, Malaika sijui nini nini, Malaika nini nini, Freddy oh nini. Niliweka kuna ka short ka video, kuna ka video nilikuwa nimecut nikaweka pale. I hope mmeona. Hiyo ni conversation ya Malaika na Fred. Shetani ni muongo, shetani ni mjinga, na kuna possibility yao watu kurudiana. Alafu ladies, kwa wale ambao mnashindanga Freddy Freddy, wengine wakitaja mnaanza, please, hatutaki dramas, we want peace, tafadhali. Freddy tulikuwa tumenyamaza, hiyo story ilikuwa imetulia, imeisha. Malaika tena aanze kurudia Freddy tena, mambo yao yaanze kuenda vizuri tena, muanze dramas, muanze dramas tena kwa comment section, kila mtu anamtaka, muanze tena kumkrashia tena Freddy, akili ipande. Hiyo ndio kawaida yenyu. Kwa wale ambao mnakrashianga Freddy, lakini acha nisiseme hivyo, but anyway guys, mimi wacha niwaambie congratulations in advance, harusi naye ni lazima na sio tafadhali. That's why mimi hata wakati walivurugana kidogo, advice yangu kwa Malaika ilikuwa tu, baby girl, kama unajua Freddy ni wako, kama unajua Freddy ni wako, ama wewe wacha tuseme kama Fred ni wako, ni Mungu anajua. Nilimwambia by the way, kimbia kwa madhabahu, nenda uombe, jiitishie neema vizuri, enda uombe, uliza Mungu, mume wangu ni yupi? Kama ni Fred basi atarudi, hataenda. Na kama si Fred basi Mungu atamuondoa kuletea mwingine. Na alinisikiza. So wacha tuseme tu in short, Mungu anafanya kazi. Kumaanisha alienda kwa madhabahu, juu hata alisema ndio ataenda kwa madhabahu, ataenda kuomba kwa ajili ya hilo. Na kuna nani? Mnajua Freddy amekaa na apostle for so long, wamekaa siku mingi sana. Na unajua ukikaa na pastor, kama wewe ni mwizi, ukikaa na mwizi utakuwa mwizi. Kama wewe ni mchawi, ukianza kukaa na wachawi utakuwa mchawi. So Fred amekuwa akikaa na pastor, so maombi imekuwa kwa wingi sana. That's why mliona hata walisema Malaika walikuwa wanaendelea vizuri, lakini shetani akapita mbele, wakaiba suruali ya Fred, ikaenda kurogwa, mapenzi ikaisha. That's why mliona kulikuwa na drama mingi. So kama ni ku apologize, wote nafaa wa apologize, hatutaweka makosa kwa Freddy, hatutaweka makosa kwa Malaika. So kama ni ku apologize, Malaika inafaa apologize kwa Fred, Fred apologize kwa Malaika, wote. Hakuna cha kusema fulani alikuwa na makosa. Alafu hao ni watu wawili. Next time mjichune masikio. Mambo ya watu wawili usiingililie. Watu wawili walijifunika blanketi moja. Ukiingililia ndani utakuwa mjinga. Alafu wakisameana unabaki hapo kama kukumbavu. Hata sister yako na bwanake wakivurugana usiingililie. Be neutral. Simama katikati yao, usisaidi na mtu mmoja. Wakati watasameana hutasamehewa. Ehe. Mumeona? Anyway, wacha tuseme ni mambo ya Mungu. Shetani alikuwa amfanya kazi yake but hajafaulu. Guys, tukirudi upande wa Senior Dave mission, that was just by the way. Tukirudi kwa mission ya Senior Dave guys, hii mission imekaa tricky kidogo. Hii mission inakaa tricky kidogo. Naona tu comments watu wanasema, kaeni chonjo, OCS ametuma magaidi wanakuja kule. Mtu wa kutuma magaidi asemi. Magaidi wanaendanga kama wamenyamaza chini ya Sasa wewe sijui mbona mnakuwa na wasiwasi. Kama magaidi wametumwa mahali, ama kama unajua ni mwizi ama wewe ni gaidi, hakuna venye utaalati mtu ati mkae mkijua hiyo territory yenu leo nakuja kuiba, ama mimi nakuanga gaidi leo nakuja kuvuruga hiyo territory yenu. Haikuangi hivyo.
Hiyo ni vitisho baridi, hakuna kitu kama hiyo by the way. Juu kama ni ukweli magaidi wangekuwa walienda kule, yafaa wafike kule tuone wamefika na wamefanya hivi. Lakini si kwamba kutuambia ati fulani amesema wametuma magaidi. Magaidi wafanye nini? Wafanye nini wakati hata Bravo mwenyewe hana pesa? Na mjue magaidi waezi naenda kule bila pesa. Bravo alishafirisika. So Bravo hana pesa ya kusema saizi ati anachukua tena magaidi wengine. Mjue pesa ambazo alikuwa anaanza aliuzauza vitu akapea babu. Mnadhani zile 15 million zenye anadai babu ni za nini? Anadai babu 15 million ya nini? Mliona jana, ni jana. Karibu ajilipe na simu tu. Kwa nini anaambia mwanaume mwenzake atoe nguo? Anamwambia ati toa nguo. Atoe nguo afanye nini? So hiyo 15 million alikuwa anataka kulipa na simu tu. Trade, watu inaitwa aje? Forex. Sina ubaya na watu wa forex please. Alikuwa anataka kujilipa na simu tu 15 million. Hata 15 million na simu tu kwani anyway. Hiyo ni ujinga yao. Bravo alifirisika na mkae mkijua mtu alikuwa ana sponsor kina OCS ni Bravo. Na Bravo leo hii amefirisika. Mwenyewe hata hana mbele wala nyuma. That's why mwenyewe ameamua kufight Babu. Guys, I think challenge yenye iko tu hapa kupanda wa Senior Dave ni kitu tu na pesa. Juu sasa unasikia excuse ni mingi, oh mahali pa kulala, mambo na food, mara sahii unasikia sijui insurance what, traveling, mambo na kufuel gari. Hiyo tu ndio wanaongelelea. Na mkae mkijua guys, we are very stressed by that. Hatujui Charles yuko wapi. Hatujui Ibrahim yuko wapi. Then wakati waliokoa Chambe na Elvis. Sasa ndio wazimu ikapanda Bravo kabisa. Sasa hatujui aliwapeleka wapi. So hii mission bado ni ngumu, kama ni kuwatafuta, ni kufichwa walifichwa, sasa tena ni kwenda kutafutwa. Unaenda kutafutwa tena, si kazi rahisi. Hii mission ni, wacha tu tuseme tumefika ni half of it ishaisha, but bado kuna kazi. Hao watu wawili wakipatikana ni hivyo. Juu sasa hata Dave akisema turudi Nairobi, Dave wakati mwingine anakosa imani. Sasa hata akirudi Nairobi wanasema hawana pesa za kwenda kufanya sijui nini nini nini. Maybe warudi Nairobi. Dave hawezi rudi Nairobi of course, kama hawana pesa ya kufanya yale mambo mengine, kumaanisha pia hana pesa ya kufanya nini kurudi Nairobi, so hawezi rudi Nairobi. Hiyo tu ni lugha. Wacha watu wanasema ati oh, Dave hana imani. Hiyo tu ni kuongea njia ingine ya kuomba pesa.
Mama, mama, mom, nataka kunywa chai.
Yes. Sawa. Na umekunywa yogurt. Inaitwa kulea guys. So Dave si ati ako na pesa ya kukuja Nairobi.
Mama, nataka kunywa chai.
No.
Mama, nataka kunywa chai.
Ana pesa, hiyo ni lugha tu.
Mama,
Ana pesa. Anyway, in short, kwa wale ambao hawana kitu ya kusupport, unaweza wasupport na maombi. Juu maombi yako na ya ule mwingine wakishikana wataomba. Kitu yani, wacha niseme tu kitu yenye ilikuwa inatufanya tukue very worried ni huyu bibi yake OCS. Mnasikia ati sijui OCS ametuma magaidi. Bibi OCS kama aliokoka na ako salama na ako mission. Alafu guys, nimeona kuna watu wako confused kidogo. Hiyo video wanafanya kumaanisha hata ilikuwa ya juzi. Mliona bibi OCS live jana, alikuwa amesukwa nywele lines zile za nyuma. So kumaanisha zile nywele, hiyo video ilifanywa before asukwe.
mama,
Amuelewi, amshikanishi. Watu wanauliza maswali, kwani kunaenda aje? Umebomoa nywele? Hajabomoa. Video ikwangi ya leo ama ya kesho, ni ya juzi ama ni ya jana before waingie live. So guys, remember to subscribe, remember to like, remember to comment. Kama una jambo unaacha pale chini kwa comment section. Anyway, bye.
mama, mama, mama.
Good night ama niseme aje?